Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Sasa tunakwenda kwenye swala zima la utalii ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika safari Twende Mpanga Kipengele, tukajionee maajabu makubwa ambayo maporomoko mazuri, hali ya hewa nzuri, maeneo ambayo yanavutia sana kwa masuala ya utalii. Na eneo hilo tutakwenda tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo wadau mbalimbali watakuwepo akiwemo mdau wa utalii ndugu yetu Bongo Zozo. Mimi niseme tu kwamba tutakuwepo pamoja na wenzetu Highland FM Radio ambao wameandaa shughuli hii kuelekea Mpanga Kipengele. Hifadhi hii ipo katika mkoa wa Mbeya na Njombe, ambako kuna mambo makubwa ya kipekee sana katika hifadhi hiyo ya Mpanga Kipengele. Lakini pia dhamira ya safari yetu hii ni kujua historia ya Chifu Mkwawa na ngome zake za ulinzi. Alipokuwa akiogea Chifu Mkwawa, jiko alilokuwa akipikia na mambo mengi kuhusu Mkwawa. Lakini pia uwepo wa mawe ya ajabu ya kipekee yasiyopatikana sehemu yoyote yale duniani. Hiyo ni sehemu ambayo ya maajabu makubwa. Kwa hiyo usikose kwenda Mpanga Kipengele ambako utapata picha nzuri, utaenjoy, lakini utapata na nyama choma, utakutana na vitu vingi sana kule. Kwa kweli hii sio ya kukosa. Maajabu ya mmea ufahamikao kwa jina la kamrudishe aliyepotea. Mmea unatumika kurejesha mahusiano na kuleta mvuto kwenye mahusiano mlionayo. Kule mmea uko pale ambao kipindi hicho ulikuwa unatumika watu waliogombana wanarudishwa pamoja. Kwa hiyo hata wale ambao ndoa zao zimetetereka, lakini pia wamekuwa na changamoto za kimahusiano, ukitumia mmea huu unayoitwa kamrudishe, basi unakwenda kurudisha mahusiano yako ambayo pengine yalikuwa yanatetereka au uliachana na mwenza wako. Lakini pia kutakuwa na mchezo mbalimbali, ngoma za asili, kufanya shughuli mbalimbali za kitalii pamoja na simulizi mbalimbali ambazo tutazipata pale zinazotokana na ambazo historia ya Chifu Mkwawa na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo siku za nyuma kipindi cha utawala wa kifalme. Lakini safari Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 6, siku ya maporomoko ya maji duniani, ambako kwa namna moja au nyingine sisi kama wana Mbeya tunakwenda kuenzi utalii katika maeneo yote haya ambayo tunakwenda. Safari yetu hii itaanzia na mapema kabisa kuelekea huko. Gharama ya kushiriki ni hela ya kawaida sana, shilingi 45,000. Tunaomba mwana Mbeya uweze kushiriki pamoja na Highland FM Radio. Kazi itaendelea vizuri zaidi kwa kudumisha utalii ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaomba sana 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 tushirikiane na wadau wengine wajitokeze kudhamini shughuli hii, maanake tutakuwa na usafiri wa moja kwa moja mpaka Mpanga Kipengele tukiwa na wapiga picha mahiri kabisa. Highland FM Radio watakuwepo. Na wewe je, kwa nini usiwepo? Mpanga Kipengele, mpango mzima. Twende tukashuhudia historia ya Chifu Mkwawa.